Rozi, mbona mimi sielewi? Ni kitu gani kinaendelea? Maana nimekuta umesimama na huyo jamaa katika hali ambayo mimi sielewi. Unaweza kuniambia nani yako?
Adeli, nishakwambia wewe ni kakaangu wa hiari. Mbona unakuwa sio muelewa?
Kakako hiari? Hapana, hapana. Hapana we. Rozi, ni kitu ambacho kiingia akilini hicho. Yaani hata kipofu ukimwambia maneno hayo lazima atashtukia tu mchezo. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea kati yako na huyu jamaa. Sio bure. Labda nisikize kwa makini Rozi. Mimi nimejitoa sana kwa ajili yako. Najua kabisa kwamba mimi na wewe ni wapenzi wa muda mrefu tu. Na nilikuwa nataka kuoa, lakini wazazi wangu walikukataa wakisema kwamba tabia zako sio nzuri. Swala ambalo niliwapinga sana, nilipambana sana kwa ajili yako, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Wao wakaniozesha kwa mtu mwingine ambao wanaamini kwamba atakuwa mzuri kwangu. Lakini pamoja na hayo yote sikukata tamaa. Sikukatia tamaa Rozi. Nikakuahidi kwamba yule mwanamke nitaishi naye kwa kuwa nimelazimishwa, lakini sitoshiriki naye kitu chochote na sitofanya kitu naye chochote kama mke na mume. Swala ambalo nalitimiza hadi sasa hivi. Na ninakuhudumia katika kila kitu. Lakini hiki unachokifanya unanikatisha tamaa mimi. Hebu sasa niambie na usinifishe kitu chochote. Wewe ni nani yako?
Shemeji, nimekuja hapa kukuomba radhi kwa lile tukio ambalo limetokea kule msalani. Yaani sikujua kama kutakuwa na uwepo wako hapa nyumbani. Maana kuna muda fulani hivi nilitoka na mamangu kumbe alikuwa amenitumia message kuhusu uwepo wako. Sasa mimi sikuisoma. Yaani nakuja kuisoma tayari lile tukio limeshatokea. Shemeji, naomba unisamehe kwa kukuchungulia. Haikuwa dhamira yangu, nilijua niko mwenyewe tu humu ndani.
Ah, wala usijali Shem. Ni mambo tu ya kawaida. Pia na mimi napaswa kukuomba samahani kwa kile ambacho kilitokea kule njiani kwa kutaka kukutongoza. Hata mimi pia sikuwa najua kama wewe ni mtu wa blow. Kwa hiyo nisamehe pia.
Nielewe basi. Mbona unakuwa sio muelewa? Alafu usipandishe sana sauti. Kakaangu akikusikia atajisikia vibaya. Ninachokuomba, niko chini ya miguu yako. Nitakupigia simu, nitakuta sehemu tutazungumza ataisha. Sawa babangu.
Hapana Rozi. Mimi siondoki hapa. Na ukitaka niondoke hapa, kubali sharti hili moja.
Sharti gani hilo?
Mwite huyo jamaa na unitambulishe kwake kama mpenzi wako na mume wako ajaye. Ukifanya hivyo mimi naondoka.
Hapana Adeli. Kwa sasa hivi sio muda sahihi wa kutambulisha kwa kakaangu. Kikubwa nishakwambia nitakupigia simu nikute sehemu tuzungumze. Nilikuwa naomba tu ungeondoka.
Unaogopa? Unaogopa kumleta hapa kwa sababu unaogopa kumuumiza pale atakapojua kwamba unamchanganya na mimi, si ndio? Alafu unatetemeka. Na hii ni kuonyesha kwamba unamjali sana. Hutaki aumie, si ndio? Nisikize kwa makini Rozi. Kwa kuwa wewe umeshindwa kumuita hapa na kumtambulisha kwangu, mimi naenda kujitambulisha kwake.
Hapana Adeli. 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 Usifanye hivyo.
Vipi kaka?
Safi.
Naitwa Adeli. Ni mpenzi wake na Rozi. Sasa nilikuwa namuulizia kuhusu wewe na kanipa maelekezo ambayo sijaelewa. Ndio maana kama nikufuate wewe mwenyewe nikakuulize. Wewe ni nani kwake? Na maanisha tutambuane.
Kwa nini amekwambia mimi ndani kwake?
Brother, nishakwambia kwamba kanipa maelezo ambayo siyaelewi.
Ndio maana kaamua kukufuata wewe nikuulize. Wewe ni nani yake? Wadogo. Leta dharau, si ndio? Nikushughulikie. Jamani. Jamani.
Vipi Shem? Kuna kingine labda?
Amna. Ni wacha niende.
Wewe umemfanya nini? Mbona kama anavuja damu?
Nimgusa kidogo na ufunguo hapa. Tuondoke.
Mume wangu, naweza kukusaidia kufunga vizuri hiyo bandage, maana kwa kunyuma imekaa vibaya. Alafu kama vile damu zinazidi kutoka. Eti naweza kukusaidia kufunga vizuri na kukuangalia.
Ina maana wewe ni nesi au? Au unaona manesi waliosomea hii kazi na walionifunga hii bandage ni wajinga? Kwamba hawajui kufunga au wamefunga vibaya, si ndio?
Jamani, ina maana wewe ulivyokuwa unakirekebisha wewe una cheti cha unesi?
Tumeanza kujibizana, si ndio?
Hapana, sio kujibizana. Ila kuna muda inabidi ufike haya mambo tuyaache. Kwa nini kila siku malumbano tu? Kila siku sisi, kwa nini? Yaani mimi mpaka nachoka aisee. Sawa, najua mimi sio chaguo lako. Ilikuwa ni chaguo la wazazi wako. Na yote haya wazazi wako wameona mbali na wamejua kwamba mimi nakupenda wewe. Sawa unipendi, lakini basi naomba hata uniheshimu tu, hata kidogo tu. Nipe thamani yangu kwako. Na pia inabidi unijali, mimi ni mkeo. Kwa nini unanifanyia haya mimi? Mume wangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda, tambua hilo. Na nafikiri unajua ndio maana unanifanyia yote haya. Ila mimi ninachokuomba, naomba unionyeshe kunijali hata kidogo tu. Wewe kunipenda mimi sio lazima. Nijali hata kidogo tu. Alafu taratibu nitakufanya unipende mimi.
Hivi unaweza kukaa kimya?
Mume wangu, mimi sio kama napenda kila siku niwe naongea hivi, sipendi mimi mwenyewe. Unadhani mimi napenda au? Ila wewe ndio unafanya mpaka mimi niongee haya. Sasa ni mwezi wa pili tangu tumeoana, lakini hakuna chochote kile kinachoendelea, kama vile mke na mume. Kweli jamani,
Nimekuuliza unaweza kukaa kimya? Kwa sababu mimi nimechoka hapa. Mtu naumwa. Alafu naongea ongea tu muda wote. Hebu kaa kimya bana. Lala huko.
Lakini unanionea. Shem, mpaka muda huu bado hujalala, upo nje tu?
Ndio, sijalala. Vipi na wewe? Mbona upo nje usiku huu? Brother ametoka au?
Hapana, yupo. Yeye amelala. Ila mimi sina usingizi kabisa yani. Kila nikijaribu kulala, lakini usingizi hauji.
Sasa nimechungulia dirishani nikakuona upo huko nje, na mimi nikaamua nitoke ili tuje tuzungumze, tubadilishane mawazo walau kidogo. Shem, naomba usinifikirie vibaya kwa hichi ambacho nitakachoenda kukuuliza.
Sawa, wewe zungumza tu, mimi nakusikiliza.
Sawa Shem. Hivi Shem, umeshampata mtu tayari?
Mtu? Mtu gani yani?
Yaani namaanisha umeshapata mpenzi?
Hapana. Asa shemeji, nitampata wapi mpenzi wakati toka nimefika sijatoka kuzurura zurura huko mtaani? Vipi kwani? Mbona niulize hivyo?
Unakumbuka ile jana tulivyokutana kule njiani wakati unakuja huku nyumbani, na ulikuwa hujui kama mimi ni shemeji yako, lakini uliniomba namba, na pia nahisi ulikuwa unataka kunitongoza. Hivyo basi Shem, mimi wacha tu nikufungukie. Shem, mimi nimekubali moja kwa moja tuwe na mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe.
Wewe shemeji wewe, unasemaje?
Baby, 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 I'm calling you, I'm calling you. Mikoko sijiwezi, wezi, wezi, kama mtoto mama ya kwa mama. Walikuja wangapi